Hello everyone, welcome and welcome back to my channel where we talk about entrepreneurship, techpreneurship and agropreneurship. So on today's video niko na one guy, one unique guy. This guy aliamua compound zetu haziwezi kaa tu hivyo ati ni nyasi tu, akaamua tukuweke waterfalls, atuweke aquariums. Kwanza, have you ever seen aquarium outside your house? Like mi mingi nimeona ni zenye ziko indoors, sijaona outdoors. So like first of all unaitwa?
Paul Uhuru. Yes.
Oh, Uhuru, like are you related to kuna venye?
Ah, not really. It's just a family name.
Okay.
Yeah.
So as in ulicome up aje na hii idea that today, okay, this is what I'll be doing and I'm just going to be dealing with aquariums and waterfalls. Like our homestead lazima tu zikuwe tu supu.
Basically, it's all after hustle.
Okay.
So what happened was, I did journalism, a diploma in journalism. So I was hapa na pale kutafuta job, ikakuwa a bit tough.
Okay.
So actually, I met my ex. Yeah.
You met your ex, okay. Mm-hmm.
Yes.
Uh-huh.
So eventually, yeye ndio alini introduce kwa aquariums.
Uh-huh.
Unaona?
Okay.
So I used to see aquariums that najua the technicality behind it, all that.
Oh, wow.
Unaona?
Uh-huh.
So when I met her, alikuwa tu anaona vile na hustle, natoka asubuhi, kazi ni kwenda tu Intercontinental kukula malunch huko, kuangalia kulikuwa unapatiwa docket, unaambiwa kuna event mahali fulani.
Uh-huh. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
So hapo ndio nilikuwa napata ends day meet, kwa sababu unajua kuna kale ka envelope ma journalist huwa mnapata hapo.
Yeah.
So vile aliona na hustle hivyo, kaniambia kuja nikuonyeshe mambo ya aquariums, if you're interested utafanya.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
So I was a bit arrogant kidogo.
Uh-huh.
But eventually later on, baada ya kuhustle sana,
Uh-huh.
nikadecide wacha nijaribu.
Okay, at what point ndo ulikuja ukasema, hey, this is for me now. Like this is my full-time hustle. Siendi kutafuta jobs, mi situmi CVs tena.
So what happened was, alinipatia picha ya aquarium niende nijaribu kuuza, and I did not know what exactly an aquarium is.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
So what I did, I walked into my first client, ni hii shule inajiita Lakewood.
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
So I went there with a picture of an aquarium,
Uh-huh.
nikawapatia. I told them I usually do aquariums, and they were like, yeah, we like it, tuletee nne.
Uh-huh. Hey God, hey, send me there. Send me there. Like, hey, that, like, ulikuwa tu na good luck. Like, walikuwa hawakukwambia like, we want to know what you use, how do you mix everything, where do you get the fish, the rocks and everything.
We. Like, I was so nervous because I did not know exactly what it entailed. I just knew an aquarium.
I can imagine vile ulikuwa unatetemeka.
Yeah, I just knew an aquarium ni samaki ndani ya glass.
Uh-huh. Uh-huh.
Sijui kama inakuanga na pump, filtration, unaona?
Uh-huh.
Hizo aquatic plants, I did not know about that.
Okay.
So I was nervous.
Mm-hmm.
So the moment they told me unataka deposit ya ngapi, I ended up saying 1,000.
Uh-huh. Like alafu after ushawaambia na imagine like walikuwa like, are you serious? Like one aquarium ni 30K, deposit 1,000.
Yeah. Yes. 1,000. And they want four.
Like are you trying to like are you okay? Like how was it? Okay, response yao ilikuwa aje?
Yeah, waliniangalia tu wakasema, now what we'll do, because we don't want you to bother us, we'll give you a down payment of 60,000.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Uende utengeneze mbili kwanza, hizo zingine tutakulipa ukishaleta, ukisha deliver.
Mhm. Okay.
So they gave me 6K, I'm telling you. Journalism.
Hapo vitabu zirudi zirudi.
Yeah. Yeah, so hapo ndio nilianzia mambo ya aquarium.
Uh-huh.
So I went back to my lady by then, nikamwambia pesa ndio hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi hata sijui tumeuza nini, najua tu tumeuza aquarium.
Aquarium.
So actually,
Mumeuza aquarium, picha ya aquarium.
yeah, aquarium.
Uh-huh. Oh, pole.
But cause yeah, no problem.
Uh-huh.
But cause yeye alikuwa na hiyo ndio ilikuwa na venture ya kwa hiyo kazitengeneza actually, mimi nikadeliver.
Mhm.
So from there sasa ndio nika decide now to go deep.
Mm.
Yeah.
Okay. So kama sahii tukiangalia hiyo industry ya aquarium, it has really grown and we have many people who are doing their aquariums ni from scratch. Ni what makes your aquariums different apart from here outside, vile unakuja una landscape alafu una vile unazifix na waterfall, like how do you make them different?
Now there's a lot of competition, yes, out there.
Mm-hmm.
So currently, if you're not creative enough, I'm telling you, utakuwa nje kabisa.
Uh-huh. Uh-huh.
Because basically right now anybody can make an aquarium.
Yeah, that's true.
But now most clients want to stand out from the rest.
Yeah.
But for them to stand out from the rest, they need something unique. Yes, it's an aquarium, but it must be unique.
Okay. Uh-huh. Unique.
So nilianza kuwatch the Discovery Channel.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna these guys from Hawaii, USA, wanajiita Fish Tank Kings na wengine Tanked.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So I saw them fabricating these corals, unaona, the tropical themes.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikaanza kujifunza, unaona.
Mm-hmm.
So basically right now what I'm doing, natengeneza na kutengenezea aquarium na kuuliza the type of theme that you will prefer.
Wow.
So ndani naweza kutengenezea ikuwe na tropical theme.
Mm-hmm.
Of course corals are illegal right now in Kenya.
Yeah.
So now
Okay, hiyo imeaffect biashara yako kwanza.
me haija affect actually, because now you see I'm making copies.
Uh-huh. Oh, yeah.
So before corals zikuje kuwa illegal, I had those real, real, real corals.
Uh-huh. Mm-hmm.
So I made a copy of them.
Mm-hmm.
So I just fabricate. I fabricate.
Mm.
Now you know with the corals they are colorful because they are different colors.
Yeah.
So I just fabricate them, alafu na kutengenezea na kumoldia ile coral reef.
Mm-hmm.
So your aquarium will definitely stand out.
Yeah, that's mm-hmm.
So the same goes to tropical theme.
Mm-hmm.
Tropical theme inakaa iko na mamilima milima ndani, mamiti, and then there's architecture.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile unapata maybe it's like kama, let's say ni kama church.
Mm-hmm.
Unatengeneza inakuwa ni kama iko na ka church ndani, ama unaitengeneza it's like a landscape ndani.
Wow.
Unaitengeneza more architecture.
Yeah.
So basically that's what makes me stand out from the rest.
Yeah,
And for me to stand out from the rest, client now wana admire your creativity.
na wanakuletea clients wengi.
Yes. Oh yeah.
So definitely you don't have competition. You're the only one who is doing this. Because like okay, unajua most people ni like us, siku hizi wanaangalianga self employment is the key. And mtu akikaa tuone hii aquarium iko na market yes, but kuna vile nitaifanya different, but unapata msee hata kama naifanya different, the material si to standard, una get. So where do you get your fish?
Oh, there are some that we shall get from Sagana.
Uh-huh.
Unajua lazima tu promote locals pia.
Lazima.
So kuna farmers wenye wanazibreed Sagana.
Uh-huh. Uh-huh.
So kuna hizo na kuna zile exotic, more exotic.
Mm-hmm.
So for those ones I have a supplier.
Mm-hmm.
Anaitwa Alex Kingori.
Mm-hmm.
Big up Kingori. Ye huwa na import.
Can subscribe?
Alafu yeah,
Uh-huh.
yeah, so akizi import ananisupply.
Mm-hmm.
So that's how we work. Because unajua huwezi fanya kila kitu.
Mm-hmm.
Lazima ukuwe kuna mwenye analeta naitwa nini, mahindi, kuna mwenye anasaga, alafu na sisi tuna consume.
Mm-hmm. Oh, wow.
Yeah.
That's so good. Na aquarium tunatumia maji ya kawaida, alafu hata ukituletea hizo fish kwa ukituwekea aquarium kwa ukituwekea fish kwa aquarium, kuna vile tunastahili kuzifeed on daily basis, na how long does it take mimi ni change hiyo maji ya aquarium?
Aha, now that's where the technicality is, although sio that is actually sio technical, acha tu niseme hivyo.
Mm-hmm.
Because basically ukitaka aquarium yako isichafuke sana, because watu wanakuanga na ile concern.
Uh-huh.
Imagine, unajua maji ni stagnant, so with the time algae definitely will develop.
Yeah. Yeah.
So if you don't want that, you can always skip a day, and you can feed once a day, once, and then you skip a day.
Mm-hmm. Oh, okay.
No. So it's up to you.
Haziwezi kufa.
Haziwezi kufa. Actually, they can go any series, they can go for a week. You know that hiyo food yake, it's more of a supplement.
Mm-hmm. Yeah.
Sorry.
Okay.
Bwana Video, usijali kwa site.
Ni sawa. Uh-huh.
So hiyo food yake, it's more of a supplement.
Mm-hmm.
So if you overfeed, You kill them.
Mm-hmm. Mhm.
Unaona? So you're supposed just to give a pinch, zina consume. Unaona? Ile enough zinaweza consume within 3 minutes.
Mhm.
Sio mingi. Na unaona ni supplement.
Yeah.
So inakuwa more healthy kwa hiyo fish. So inaweza go for, inaweza kama umetembea they can go for 7 days.
Yeah, that's
But hiyo ni kuziumiza. Sisemi mseme fanye hivyo.
waterfalls. How, like watu ulikaa tu hivi ukaamua compound yetu, as in compound yetu sisi wananchi haiwezi kaa tu hizi kama zile za ushago tunapanda mahindi, maharagwe, ama unapanda hizi mamiti peke yake, land ni green peke yake. Ukaamua acha tuongeze tu ka beauty kwa compound yetu. Hiyo idea ilikukujia aje? Juu apart from your ex kukuintroduce to aquarium, ukakuja sasa ukaona let me do the waterfalls.
So with waterfalls, it's all about nature.
Mhm.
Niko na enjoy nature, unaona?
Uh-huh.
So alafu unajua hii mambo ya kuwatch YouTube sana, hizi ma Discovery channels.
Mhm. Mhm.
So nikaona compound za watu wenye wako na waterfalls kwa compound just look so unique.
Mhm. Eh, yeah.
Eh? Ko too unique kivyake.
Uh-huh.
So actually the same client, Lakewood Schools.
Uh-huh.
Sorry, Lakewood.
We are advertising them.
Tuliamua kuwatengenezea bado waterfall.
Okay.
By then actually hata bado hatukuwa tunajua kutengeneza waterfall.
Okay.
So yenye tulitengeneza ilika inaitwa nini? Kisuguia. Anthill.
Uh-huh.
Ilikaa kama anthill.
Uh-huh.
We.
Mhm.
But sasa juu ilikuwa waterfall ya kwanza,
Uh-huh.
enjoy.
Mhm.
Kwangu it was perfect.
Like it was like this for like yeah.
Ah, yeah, I've done it. This is for you. But ilikuwa kusema ukweli ilikuwa inakaa anthill. Alafu kapaka paka marangi hapo, ikakaa hizi manguo za military.
Uh-huh. What?
So hey, what?
Okay. What did they tell you? Like the directors of the school walikwambia nini?
They were happy. Yeah.
Like they really appreciated you.
They appreciate it.
Eh, that's it.
But now, hata waki appreciate.
Uh-huh.
Right now nikiangalia tu hiyo video ama hizo picture, I'm like, what was I doing?
Uh-huh.
What's this?
But everybody starts from somewhere.
Yeah, I start from somewhere.
Mm-hmm.
So ndio ni tena hiyo actually with waterfalls I learned via YouTube.
Uh-huh.
Unaona?
Mm-hmm.
So nikaanza kulearn pole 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 pole.
Mm-hmm.
So ndio sasa nikakuja nikaanza kuziunda.
Mm-hmm.
Unaona? So right now nakutengenezea waterfall.
You can swim. Niulizeni, mi najua kenye anafanya. Like that's why nimemleta hapa. This guy does amazing job for real. So kuna any type of unique, okay, where do you get your raw materials to make these waterfalls and yeah, for waterfalls?
Basically they are locally available.
Mm-hmm.
Although sasa unajua kuna wale wana import materials.
Yeah.
So there's quite a number of materials. So una purchase moja hapa, nyingine hapa, nyingine pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ndio ukifika kwa site, you combine and then you start your molding.
Mm-hmm.
Because usually mold,
Mm-hmm.
first you make a, lazima uende huko kwa desert huko, aka msituni huko.
Uh-huh.
You find a very unique, nice looking rock.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Wewe mwenyewe ukiadmire hiyo rock, you make a copy of it.
Mm-hmm. Oh, okay. How do you make a copy of that?
Okay. So hapo kuna zile materials zinatumika.
Mm.
You make a, it's like a mold, you make a mold of it.
Uh-huh.
Unaona? Kitu unajua ni flexible. When you are molding it utaweza kutoa.
Mm-hmm.
Unaona? So when you make a mold from the real rock.
Mm-hmm.
So unajua kuna zile details zinakuwa kwa ile mold yako.
Mm-hmm. Okay.
Unaona? So basically kuna ile liquid silicone ndio unatumia unatengeneza hiyo mold yake.
Uh-huh. Okay. Yeah.
So ukishafika kwa site, you make a copy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? Alafu the first thing unafanya kwanza, make sure hiyo kitu unaiadmire wewe mwenyewe.
Mm. Usiende kufanyia watu kitu hupendi, kubambi we mwenyewe.
Hiyo ndio trick.
Uh-huh.
Rudi nyuma, angalia hiyo rock.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kisha iadmire, unajua client hata yeye ataiadmire.
Mm-hmm.
Unaona? Na hakuna kitu inakuwa smart sana kama umetengeneza kitu alafu client anakuuliza, "Eh, hii mawe umetoa wapi?" And it's a copy.
Unaona vile watu huku nje wanatuchezeanga leo anatoboa siri yote.
Ingine iko kwa mfuko.
Okay.
Ingine unajua iko hapa.
Eh.
Juu pale basically hata ile kitu unasellia client, it's your brain.
No. Uh-huh.
Hata sio workmanship.
Mhm.
Anybody can do.
Yeah.
But ile creativity unajua iko hapa.
Uh-huh. Ah.
Hiyo hata sasa hiyo ukiamua kupea mtu hii copy upee mtu, haiwezekani.
Haiwezekani.
It's impossible. So basically hiyo creativity ndio that's what you're selling actually.
Okay.
Unaona?
So alafu umeongea about rangi, unatumia type gani ya rangi kutengeneza hizo waterfalls? Juu waterfall ni place kuna maji.
Yeah.
So ni gani, kuna hiyo specific rangi yenye mnatumia ama ni kama tu hizi rangi za kawaida?
Ah, kuna rock stain.
Oh,
Unatumianga rock stain. So hiyo unajua sasa ikishaingia kwa hiyo, unajua it's very fine. Sio kama rangi unajua iko thick.
yeah. Yeah.
So rock stain inaingia kwa hizo details na ita bulge out.
Yeah.
So the details remain and they are more visible.
Uh-huh.
Paint yenyewe ukienda hapo, unajua sasa hii ni kitu iko na details.
Uh-huh.
Ukitumia ile brush, itakaa nini?
Mhm. Hujaitaka
Inakaa tu weird because you can, unaona zile grays za brush.
Eh.
Unaona, so you just use a spray, hiyo spray gun na hiyo sasa rock stain ndio inaingia ndani kabisa, alafu sasa zile details hazitajificha, zitakuwa more visible.
Uh-huh. Uh-huh. Wow.
Yeah.
Creativity mtu wangu.
Hapo hapo.
Enyewe, but by the way, creativity inalipa vizuri because most people kwenye nimefanyia tu stories zao about entrepreneurship, you feel like, okay, this is something common, but what they use to earn is just creativity. Naweza kuwa nanyoa nywele, yes, but creativity yangu kudesign hiyo, kustyle your hair and how to design, as in nikikunyoa nywele vile ina match na the shape of your head, hiyo ni kitu yenye watu wengi hawajuangi. Wanajuanga tu unaenda tu kinyozi, unashika tu unaanza kukata, but unajua we vile umeshave hivyo si vile mi nitashave tufanane, una get? So like creativity is the key kwa hii industry ya entrepreneurship. Okay, so how long does it take for you kumaliza waterfall moja?
Minimum time, let's say if it's a fountain you can go for a week.
Ehe. Okay.
If it's a waterfall, it's minimum it's 2 weeks because it also depends with the size also.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Mhm.
Same goes with aquariums.
Yeah.
Aquariums, minimum time it's 2 weeks and above.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sababu pale lazima ufocus na uconcentrate kabisa.
Yeah.
Unaona?
Mhm. Na unafanyangaje deliveries kwanza za aquarium? Unajua kama waterfall hii unakuja tu kwa site unafanyia tu hapo. Like kama sasa aquarium, how do you like, do you have a specific way of delivering your items ndo zisi, because your items hizo nini aquariums zinakwanga nini, ni kitu yenye inaweza break at any time.
Yes.
It's fragile.
So yes, so basically it's all about the packaging.
Okay.
Shaipack vizuri, weka kwa van, you deliver.
Mhm. Mhm. Oh.
But now in most cases unapata zenye mi nafanya ni customized.
Uh-huh. Yeah.
So unapata hizo unafanyia kwa site.
Oh.
So you just deliver the materials huko, you fabricate, you join them, you fabricate here huko.
Mhm. Mhm.
So that's an advantage, another advantage.
Mhm.
Yes.
Okay, so kuna hiyo aquarium yenye umefanya ya out like kwa site yenyewe, like hiyo, like hiyo yenye ulikuwa unaniambia ya stream and waterfall unaweka pamoja na aquarium.
Outdoor. Kunayo sasa yenye iko na aquarium,
Uh-huh.
ni moja iko na view panel.
Yeah.
Unaona, it's a waterfall with a retainer pond, but on that retainer pond it has a glass panel.
Mhm. Yeah.
So you can view those ornamental fish at the same time you can enjoy the cascade waterfall.
Yeah.
Unaona? Alafu saa hizo zingine
Watu wangu, like mi niko like, wewe sasa ulizaliwa ukifikirianga tu journalism ndo ingekuse, like si ungezaliwanga tu ukijuanga mi ni mtu wa mse wa aquariums na waterfall, 'cause ai bana, hiyo school fees urudishiwe.
I wish.
By the way, inasaidia 'cause now you see, unaona hiyo class inakusaidia na marketing and communication.
Oh yeah, by the way.
Unaona?
Uh-huh.
'Cause hiyo ni key, ni very important.
Mm-hmm.
Unaona? 'Cause hapo ndio unajua convince client, hapo ndio bado una learn every day.
Mm-hmm. Okay.
Unajua every day ni kulearn.
Mm-hmm.
Kuna jargons zingine utapata, kama for instance kama ni kwa YouTube, unapata jargons zingine unashindwa, "What's this?"
Mm-hmm.
Unaona?
What's this? Yeah.
So now makaratasi inasaidia, but mi nasemanga kazi chafu pesa safi.
That's yeah. Money, I must have this in my home.
Unajua ni therapeutic. It's very therapeutic.
Mm.
Unaona? So when you have those ones, one thing kitu watu wajuangi, watu wanafikiria tu ni for beauty.
Uh-huh. Yeah.
Actually it's proved, but somehow ina affect mpaka your mood.
Mm.
Unaona? So health wise inakusaidia, but watu wengi wanajuangali. So yeah, very soon utakuwa unaenda hosi unaandikiwa ukuwe na aquarium kwa nyumba. Hujaijiuliza why in most dental places kuna aquariums?
Oh, yeah, by the way.
Yeah.
Uh-huh.
Lazima ujue kuna reason. The major one unapatanga kama ni hiyo medication hiyo ya kunumb. Most dental patient wanakuambia ukae hapo karibu na aquarium.
Uh-huh.
The moment umeenda pale, ile ni anesthesia ama ni whatever, hizo jargons zao hizo.
Uh-huh.
Unaona? Hawatatumia mingi.
Uh-huh.
Because ukienda pale, your brain, you get carried away. You forget about the pain, you forget about everything. Unaona?
Oh,
Alafu ile nervousness. Unajua mtu akienda hosi, you are like uko nervous.
mm. Yeah.
Hiyo hata by then naweza ambia watu wengi wako na mahospitali, we should try and adopt aquariums.
Uh-huh.
Unapatanga watu wameweka television pale, let's say ni news.
Uh-huh. Yeah.
Wewe uko pale umeenda kutibiwa. News yenye iko pale, it's about death, it's about pain, I don't know what.
I'll die. I'll die hata before nifikie.
You die before you receive your treatment.
Yeah.
Waweke something therapeutic. Forget about the television.
Mm.
Maji wapi, gari imefanya mara nini, waekea aquarium. Mtu akifika hapo analala, akistukia shindano ashadungwa.
Mm-hmm. Okay. Ah, wow.
Eh?
You see the way people market themselves in a proper way, eh? So now we come to landscaping. How did you learn about landscaping? Mpaka ukakuja like tuambie tu landscaping ilikam wapi in between kwa hii career yako?
So with landscaping, it's like unajua landscaping na complement sana sana na waterfalls.
Mm-hmm. Eh,
Unaona? So unapata like ukitengeneza waterfall, kama kuna mtu mwingine akuja afanya landscaping, unapata haziingiani.
mhm, mhm,
So nika decide kuinvolve landscaping so that when I'm doing my design, najua hapa kutakuwa na garden stream, na landscaping itafika at this level, unaona?
mhm, mhm, mhm.
Ndio zina merge inakuwa one thing.
Okay.
Unaona? So hapo sasa ndio nika decide kama inakuwa it's like aquascaping.
Yeah.
It involves some a bit of waterfalls and water and a bit of some tropical nini creativity ile ya landscaping sasa.
Yeah.
Yeah.
Mhm. Well, ni sawa sawa.
Yeah, so hiyo lazima iandamane hiyo.
So how long okay, how long does it take for you to complete like tuseme compound ya mtu, like tuseme tu compound like how do you call 50 by 100 shamba msee amejenga? I guess you can unaweza approximate the nini, the compound and everything. So like how long will it take you to complete?
Mostly it's one week.
Mm-hmm.
But sasa hapo kama ni hiyo one week lazima ungoje kama kuna there are other one, nini kazi, kuna kazi nyingine zinaendelea huko ndani, first wamalize wakuondoke, ndio sasa na wewe uingie.
Okay.
Cause what happens is unapatanga client anataka ufanye landscaping na bado kuna kazi zingine zinaendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeweka kamaua kako kazuri hapo, mtu amekuja na amekanyaga.
Mtu amejenga amekuja anataka kuweka nini yake hapo plus.
Unaona, nataka kuchapa plaster hapo, anapiga mpaka plants zako plaster, so you end up repeating the whole thing. Unaona, so I prefer kila mtu kwanza anakuwa out of sight, then you come in, you do your magic, then you leave.
Uh-huh. Okay. Wow. So you're the last people to call in my site. If nishamaliza kujenga na kila kitu.
Now that it depends, cause first kuna ile leveling. You can do your leveling, but planting kwanza unangoja, una hold.
Okay.
But planting, na kuna wenye wana prefer planting ifanywe ndio compound wakiendelea na ujenzi kukuwe na ka green.
Okay.
Unaona? So kuna wenye wanafanya hivyo, but sasa hiyo inatakanga mahali unapata kuna yard yenye iko kando na mahali kazi zingine zinaendelea. So hiyo work. Yeah.
Now, so in terms of competition, now you do aquariums, you do landscaping, you do waterfalls. Competition iko aje kwako as for you? Do you have like other people like you, like who do all the three things? Juu mi mostly wenye nimeona ni kama ni aquariums, ni aquariums peke yake, landscaping ni landscaping peke yake. Like you sasa umezicombine zote tatu at once. Competition kwako iko aje?
Competition wise, I must say the reason why nafanya hizo tatu ni kwa sababu ya hiyo competition. Unaona? Cause leo tuseme mahali ungepata client wa aquarium, mwingine amepata ya landscaping. Unaona? Cause sio kila siku nitakuwa nafanya aquariums, sio kila siku nitafanya landscaping. Unaona? Utapata leo client ni wa aquarium, kesho ni wa landscaping. Na hivyo ndio naweza sema it's good to combine. Usikae njaa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukifanya moja utaumia. So competition iko. Competition iko. So ni wewe ukuwe na at least 1, 2, 3 things to do, ndio huyo akishika hiyo na wewe unakuwa umeshika hii.
We, sawa.
Kwanza unaenda kwa site ukifikiria unaenda kufanya landscaping, unapata kulifanya landscaping. What do you do? Unauza aquarium.
That's so cool. So like wewe si mtu ati wa one way, like tunaenda zote zote at the same time.
Yeah. Lazima ujaribu zote.
Okay, so how do you like okay, how do you who are your target kwa market sasa? You have the aquariums, the landscaping and waterfalls. So who are your clients?
So basically, yeah, because now for landscaping it's not that commercial.
Uh-huh. Uh-huh.
Landscaping unapatanga ni private sectors. Unaona mtu kwa boma yake.
Yeah. Mhm.
Waterfalls and aquariums ni zote, wacha niseme zinaendaga both side, commercial na private.
Mhm. Mhm.
So utapata mtu ako na hoteli anataka waterfall, anataka aquarium.
Mhm.
Mtu kwa boma yake anataka waterfall, anataka aquarium. Landscaping za nini commercial ni less sana, wacha niseme ni less. Lakini kwa compound sasa unapata landscaping ndio ziko mob.
Wow.
So pia unaangalia, unaona kama ni aquarium,
Mhm. Mhm.
aquarium unajua sasa hiyo ni urembo. Waterfall bado ni urembo. Yani, I don't know. So hii una target kila mtu, wacha niseme tu hivyo.
Mm.
Everybody.
Wow. That's so cool.
Kwa hiyo unajua hizo ni kama 10, it's like a television. No.
Maybe in
Television you can do without, you can do it.
yeah. So in future, what do you expect? Where do you see yourself in the next 5 years?
Oh yeah, that's a good question. So now I want to be the leading aquarist in Kenya.
But I was to ask, how do you call you? Because you make aquariums. What do you?
Now in my case, as sijui landscaper, aquarist, eh?
A waterfall.
Waterfall sasa I guess hiyo ina fall under aquarist. Waterfall sasa hiyo haina term. Let's say wacha tuseme tu aquascaping because ina involve maji na a bit of some greens.
Wow.
Yes.
So, ishaanza kucount? So in business, as si wote tumesikia, it's all about creativity for you to be successful in your business. And yeah, hope you enjoyed my video today with the one and only Paul. That's it for today. Hope you learned something. Hope you enjoyed my video. And if you did, kindly hit that subscribe button, like, share, and comment. That's it for today. Till next time. Bye-bye.
And as usual, don't forget to subscribe also to my channel, Ocean View Aquariums Kenya, bringing nature's lost paradise back home. Alafu, sahau mambo ya Tracy.
Scooby, the only Scooby. Nobody amesikia hiyo jina.